Kuota ndoto na kula chakula kuna maana mbili. Unapoota ndoto na kula chakula, maana ya kwanza, chakula kibiblia, kwa sababu tunatafsiri maandiko kibiblia, tunatafsiri ndoto pia kibiblia. Chakula kibiblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapoota ndoto unalishwa chakula, kabla ya kufikiri kwamba ni mashambulizi, kuna aina ya ndoto. Unapoota ndoto unakula chakula, inamaanisha neno ambalo unalisikiliza kwenye masikio yako, madhabahu ambayo upo, hasa itategemea na. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaotaga ndoto analishwa chakula na ghafla anakuta anakosa amani. Manake eneo mojawapo ambalo huyu mtu anatakiwa kuomba ni kuomba juu ya neno la Mungu ambalo analisikia kwenye masikio yake. Sio kila madhabahu unatakiwa kujiconnect nayo kusikia neno la Mungu. Sio kila mtumishi unatakiwa kusikiliza kile kitu ambacho anakihubiri na kufundisha. Na hiyo haimaanishi kwamba naposema namna hii inamaanisha kwamba usisikilize watumishi. Lakini kuna mahali unaweza ukajiconnect na fundisho fulani na ukashangaa unapitia vita fulani ya kiroho. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo Mungu anaweza kuitumia kukusemesha ni kupitia ndoto. Unasemeshwa kupitia ndoto kwamba chakula cha kiroho ambacho unakula kina shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na maana nyingine ya kuota ndoto na kula chakula, chakula kama pando. Yohana anasema kwamba Yesu alieleza akasema, walipolala alikuja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo kumbe chakula kinaweza kutumika kwa ajili ya kupanda mapando. Ukiota unakula na kulishwa chakula, unajulishwa kuwa kuna roho inapandikizwa ndani yako kwa njia ya chakula. Vyakula vimebeba roho ndani yake. Amen. Chakula pia kinaweza kubeba mauti. Unapoota ndoto unakula chakula, chakula kinaweza kubeba mauti. Kile kitabu cha Mwanzo 2:16 kinaonyesha namna ambavyo mauti iliingia kupitia chakula. Lakini pia chakula, unapoota unakula chakula inaweza kaashiria kwamba unaunganishwa na aina fulani ya miungu. Kuna aina ya miungu huwa inakamata watu na kuwalinki watu na madhabahu za hiyo miungu kupitia chakula. Ndio maana natakiwa makini sana kula maeneo yafuatayo: misibani, kwenye masherehe au kwenye event kubwa, kwa sababu kuna watu wao wanaandaa hizo event na connector kubwa ya kukulinki na miungu ya kwao, wewe unajua inakuwa ni kwa njia ya chakula. Kwa takiwa makini. Kwa mfano kusoma kitabu cha Hesabu sura ya 25 ule mstari